Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi? Mwanzo wa wokovu wako ulishangaa, ukasema hakika Yesu anipenda. Hatimaye wokovu kauzoea, ona sasa kushangaa kumetoweka. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
Yatafakari maisha ya baba yetu Ibrahimu,
Alihamishwa hamishwa na kuwa mgeni aendako.
hata Yakobo ndugu wetu na Waisraeli wote,
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni waendako.
ili wasipate uwenyeji wamtafute Mungu wao.
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni waendako.
Kwani mgeni siku zote mambo yote kwake ni mapya.
Heri huyo hujifunza na kumpendeza Bwana wake. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi? Sasa wokovu wako ni wa kawaida, hakuna jambo tena likushangazalo. Wokovu ni kujifunza kila wakati. Jilinde sana na wenyeji wokovuni. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
Hata hivyo maandiko yasemaje kwa habari za siku za mwisho? Upendo wa wengi utapoa, nayo maasi yataongezeka.
Nami ninakushauri wokovu wako takuwa imara kwa hali ya ugeni. Wokovu, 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 wokovu.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Funza ndugu zangu.
So I learned there, brethren.
Kwa hivyo tuko hapa tuwe na amani na kila mtu.
So we are here. Let's be peaceful with everyone.
Na haiji bure ile amani.
And that's come on its own, the peace.
Ni wewe utafute kibinafsi.
You have to search for it personally.
Utafute kuwa na amani na huyu, kuwa na amani na huyu, kuwa na amani na huyu, kuwa na amani na huyu.
But search for peace with this one. Be at peace with this one. Be at peace with this one. Be at peace with this one.
Hata ukitimiza neno wote, sasa hapo ndipo utamuona Mungu.
And when you become perfect in all, that's when you see God.
Amen.
Amen.
Lakini ukiwa na amani na umoja,
But if you are at peace with one,
utajikuta huoni Mungu, maana neno halijatimia wote.
you'll find yourself not seeing God. Something hasn't become perfect all.
Mpaka utakapofikia wote, ndipo utamuona Mungu.
Until you reach the point of all, that's when you'll see God.
Na kumuona Mungu ni nini?
And what is it to see God?
Kumuona Mungu ni yale mema.
To see God are those good things.
Huko ndiko kumuona Mungu.
That's how it is to see God.
Kama huoni mema, hii inaonyesha sasa uona shetani.
If you don't see anything good, that shows that you are seeing the devil.
Tafuta amani, muone Mungu
Now look for peace and see God for all.
kwa wote. Amen.
Amen.
Sasa tujifunze hivyo hivyo.
Let's learn all the same.
Mimi hufurahia nikiamini Mungu ananiambia
I'm always pleased when I believe in what God tells me.
usitake kitu cha rahisi.
Don't want anything simply.
Mtu akutaka vitu vya rahisi rahisi, ama maneno ya rahisi rahisi, hapana, hutakuwa mume.
Anyone who wants simple things or very easy things, no, no, no. You won't be a man. A man.
Mume, kwa nini ukaitwa jina mume?
Why did you have that name, man?
Amen.
Amen.
Mwanamume ulipewa kumenyana mpaka kaburini.
A man, you are given to wrestle until you go to the grave.
Mwanamume si kama mwanamke.
A man is not like a woman.
Wataka kupendwa na watu, usifiwe.
You want to be loved by people. You praised.
Na wewe ni mume.
And you're a man.
Mume hasifiwi.
A man is never praised.
Mume ni jitu hili nalo lilitoka wapi hili?
A man has to be despised.
Jitu la kusumbua.
This thing that disturbs, it's always making noise.
Jitu saa zote ni makelele tu. Hiyo ndio kazi ya mume.
That's the work of a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ataka kuwa mume, usikubali kupendwa na kila mtu kama mke.
You want to become a man? Don't want to be loved by everybody like a woman.
Mume ulijua tena kazi ngumu.
As a man, you are called for a very hard job.
Hata ukipita mahala wanuka kama mbuzi.
When you pass anywhere, you smell like a goat.
Alafu ndio nyumbani kunakuwa chakula.
And then there comes food home.
Haleluya.
Hallelujah.
Huku umejaa matope,
You fill it with mud here.
huku umejaa makaa.
On this side, you fill up with charcoal.
Haya, nyumba ya mtu huyu ukifika ina chai.
Now if you go into the home of this man, there's some food in it.
Lakini kutaka kunyosha maguu vitu vije vyenyewe,
But if you want to straighten your legs and things to come on their own,
hii ni tabia nyingine ambayo si ya kimungu hii.
this is another habit which is not godly.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni siku kubwa tunayoiendea hii.
Today is a very great day which we are going towards.
Maofisi yote yatafungwa dunia nzima,
All the offices will be closed in the whole world.
maana kulizaliwa mtoto wa kiume, jina lake Bwana Yesu.
Because there was a born a male child. His name was Lord Jesus.
Mtoto wa kiume ambaye anaenda mpaka kaburini.
A son will go up to the grave.
Alafu ananiambia kaburi, wewe unacheza na mimi.
Then he said, you're playing with me, grave.
Mimi ni mgeni wako siku mbili tu,
I'm your visitor here for only 2 days.
na ya tatu siko na wewe hapa.
On the third day, I'm not with you here.
Mtoto wa kiume.
A male child.
Amen.
Amen.
Kwa mtoto wa kiume unaweza kushikwa na umasikini na shida na manunguniko na shida, madeni fulani, lakini ingia kwa kusikiza neno la Mungu.
Now this son, you can be caught with lots of poverty and a problem and murmurings and some certain dates, but coming to listen to the word of God.
Sikiza mahubiri, sikiza mafundisho, tafuta kweli.
Listen to the preachings. Listen to the teachings. Now look for the truth.
Utakaa siku mbili na ya tatu utafufuka.
You'll stay for 2 days. On the third day, you'll resurrect.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaamini kama ni shida?
You believe if it's a problem.
Mwanamume anaamini hii shida ni ya muda.
A man believes that this problem is temporary.
Sitaishi hapa milele.
I'll never be here forever.
Hii shida ni ya muda.
This is a temporary problem.
Matatizo ni ya muda.
All the troubles are temporary.
Mungu atafanya mlango.
God will make the way through.
Mungu atafanya njia.
God will make the door out.
Huyo ndio mwanaume ambaye hakati tamaa.
That's the man who never despairs.
Anaamini kutoka kwa mashaka.
He believes in getting out of the problems.
Amen.
Amen.
Lakini matatizo kidogo unatafuta waganga.
But small problems, go looking for physicians.
Oh, mimi nimerogwa.
Oh, I've been bewitched.
Hapa kwetu kuna watu hawapendi watu wafanikiwe.
There are people who don't want others to prosper in our home.
Hii si mambo ya kiume.
These are not manly things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwanaume anaamini hivi.
A man believes this way.
Hii shida yangu inaonekana kuna mahala mimi nimekosa Mungu.
This problem that I have looks at a place that I went wrong against God.
Kuna mahala tu nimeacha Mungu.
There's a place that I left God.
Kuna mahala tu nimerudi nyuma.
There's a place that I backslid.
Nitasikiza mahubiri.
I listen to the preacher.
Na Mungu akinionyesha kosa langu,
And when God shows me my mistake,
nitashukuru sana, sitarudia tena hilo neno.
I'll be very grateful and never repeat the thing.
Mwanaume anaenda mbele.
A man goes forward.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nahubiri injili tofauti sana.
I preach the gospel, a very different gospel.
Tena mimi nawapa ruhusa nzuri sana.
And I give you every permission.
Kama unanipinga, hata kafunge tai nyingine
If you're opposing me, go and put on another tie
na ukapime suti mpya yenyewe ya kunipingia tu.
and go and measure another suit, a very new one to oppose me with.
Na ndiyo Mungu ataponya na kuokoa na kubariki.
And that's when God will heal and save and bless.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana kama yule Farao hakupinga,
Because if Pharaoh never opposed,
Mungu angepasua bahari ya nini?
why did God have to cut through the sea?
Angepasua bahari.
He would never cut through the sea.
Lakini kukafanywa mmoja awe mpingaji, mpingaji aliye na majeshi kuliko wewe.
But somebody was raised to be an opponent who has more armies than yours.
Mpingaji aliye na majeshi na magari ya majeshi
An opposer who has armies and some chariots of his armies and every weapon of every type,
na silaha za kila aina kuliko wewe tu na maandiko matano yako.
other than you who has only 5 scriptures.
Mungu akamtia nguvu.
And God strengthened him.
Akatiwa nguvu za kupinga moyo mgumu kabisa,
He was strengthened to oppose and have a very hard heart, so that the Israelites may cross.
ili Waisraeli wavuke. Amen.
Amen.
Na wewe mpingaji hapa.
And if you're opposing here, no,
Kuna mahali tunafanywa njia, unatumiwa wewe tuvuke.
this place, a way is made for us, and you are used for us to cross.
Watu watukuze Mungu.
And people glorify God.
Kwa hivyo tunawakaribisha ndugu zangu
So I'm welcoming you, my dear brethren, this evening.
jioni ya leo. Tumeshinda na kukesha huko
We have been staying there all night, awake and whole day.
na injili fupi
I've got some very short gospel today, the way God will guide us.
vile Mungu atatuongoza. Ningependa kurudi pale kwa jana.
I like to go back to what we did yesterday.
Mithali 13:18.
Proverbs chapter 13, verse 18.
Umaskini na fedheha zitampata yeye akataye kurudiwa, bali yeye aangaliye maonyo ataheshimiwa.
Poverty and shame shall be to him that refuseth instruction, but he that regardeth reproof shall be honored.
Mimi hurudia, Mungu nipa kurudia neno ndugu zangu.
God gives me to repeat a thing, dear brethren.
Na mtumishi wa Mungu alisema hiyo ndio imani.
And the servant of God said that is the faith.
Nilikuta mhubiri mmoja na maandiko mengi.
I met one preacher with so many scriptures.
Hata unashindwa kufungua hiyo Biblia sasa.
You are even defeated to open the Bible now.
Unabidi kumsikiza.
You just keep on listening to him.
Zaburi ilisema hivi, Isaya alisema hivi, chungu nzima.
Samson said that. Isaiah said this. A whole heap of them.
Yeye naye ni injili yake.
And that is his gospel.
Na mimi nakwambia hivi, kama chuo inavyosema,
And I'm telling you this, like the book says,
tusomee tena.
read for us again.
Maskini na fedheha zitampata yeye akataye kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa.
Poverty and shame shall be to him that refuseth instruction, but he that regardeth reproof shall be honored.
Sasa hao masikini ambao Mungu anasema
Now the poverty that God is talking about is not one of being bewitched.
si wa kurogwa, si wa macho mekundu ya watu,
It's not one of people's red eyes.
si wa ukoo wenu.
No, it's not for your clan either. A poverty
Umasikini wa kufilisika kila kitu
of being bankrupt in everything and shame
na fedheha vitampata yeye akataye kuambiwa wenda wapi na watoka wapi na usifanye lile, wafanya kwa nini?
will come upon him who refuses to be asked where you're going to and where do you come from. And don't do that. Why are you doing it?
Haya, kataa.
Now, okay, refuse.
Vitampata yeye akataye kuangalia maonyo aonywayo.
They'll come upon him who refuses to take care of the instructions he's given.
Kuna mtu alikuonya neno la kweli
There's one who warned you into a very true thing for you to prosper and then get honor on this earth, and that thing,
ili ufanikiwe tena hii dunia upate heshima. Hilo neno shetani akakwambia usiliangalie, utakuwa mjinga.
devil said, don't attend to it, you'll be a fool.
Angalia akili lako, lakini la huyu usiangalie.
Attend to one of your own understanding, but not one from this man.
Hapo ndio ulikataa baraka zako na heshima yako ilikuacha tangu siku hiyo.
That's why you refuse your blessings and your honor. It left you from that day.
Shetani kitaka muweze mtu hii dunia hii,
What's the devil want to make disable somebody on this earth?
anakufunga usiangalie uonywalo.
He binds you not to look at what you want to do.
Neno kuangalia ni tofauti sana.
Attending to something is very different.
Utulie, uangalie, uangalie wewe mwenyewe, na lile neno mmeambiwa ni kweli au si kweli?
You sit down and look at it. Look at it yourself. But the thing I was told, is it true or isn't it true?
Lile neno la mwaka jana ni kweli au si kweli?
The word I was told last year, was it true or not true?
Lile neno ambalo limeambiwa na mama yangu au liambiwa na babako au aliyekulea ni kweli au si kweli?
That what I've been taught by my mother. I was told by your father or the one who brought you up. Is it true or isn't it true?
Na kama si kweli, tangu siku hiyo una mema.
And if it's not true, from that day, do you have good things?
Na kama si kweli, tangu siku hiyo
And if it's not true, from that day,
una elimu nzuri, lakini una kitu kimepunguka, huna mahala unaheshimiwa.
you are very well educated, but something is lacking from you. You don't have a place where you're honored.
Amen.
Amen.
Na dunia hii ili ule mema ni heshima yako.
And on this earth, for you to get good things, it's your honor.
Kila kizuri kinakuja kwa mtu kwa heshima yako.
Everything good comes to somebody by his honor.
Hata kiti hiki kinapewa mtu kwa heshima yake.
Even this chair is given to somebody by his honor.
Na kama huna heshima hutapewa.
And if you don't have the honor, it won't be given.
Unaambiwa hebu kaa pale maweni kwanza, kulingana na vile ulivyo.
That will sit on those stones there, according to how you are.
Na nini ishara ya kuonyesha umwana au mtu mzima kuna mahali ulikoseka, huangalii unaloonywa.
There's a sign showing a child, maybe an adult, that something went wrong. You don't look at what you want.
Kuna mahubiri na kuna mafundisho na kuna onyo.
The preachings and the teachings, and there's a warning.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukienda makanisa mengi kuna injili sana, watu wanapona, ni uongofu, wananena kwa lugha, lakini wana shida nyingi, hata mwisho wanaenda ugangani,
When you go to many churches, there's some good gospel, all right. People get healed. They're saved. They speak in tongues. But they have so many problems, and finally they go to doctors.
wanagangwa kabisa.
They're treated.
Ni kitu gani hiki?
Now, what's that?
Mkristo huyu aliyeokolewa na damu ya Yesu leo mkute mahala ambapo si pake.
This Christian was saved by the blood of Jesus. And you might find him at a place which is not his.
Kitu gani kimekoseka?
And what has gone wrong then?
Kuvunjiwa heshima.
Breaking his honor.
Ni mtu ambaye haonyeki, haangalii onyo.
It's somebody who cannot be warned. He doesn't look at a warning.
Kwa vyovyote vile utaingizwa mahala ambapo si haki yako,
In any case, you put into a place which is not your right.
utaenda mahala hata si imani yako,
You go to a place which is not your faith.
utashiriki maneno hata si imani yako,
You partake in things which are not your faith.
si haki yako na si imani yako na si vile utakavyo.
It's not your right. It's not your faith. It's not what you want. You're forced by this thing which you refused.
Unalazimishwa na hili neno ulilolikataa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nimeombea wandugu wengi kanisa hili, wengi wanaanguka miereka humu.
That's why I've prayed for so many brethren in this church. Some fall down here.
Muombe mtu kesho,
You pray for somebody tomorrow.
haya Aseme amepona.
Then he says he's healed.
Baada ya miezi miwili ile hali yake imerudi marudufu.
After 2 months, his condition has come back double, double way.
Kama ni kukataliwa na mume, nakataliwa marudufu.
If it's been refused by a man, it's been refused doubly.
Hata kama ni kufukuzwa, nafukuzwa kabisa.
If it's being chased away, it's being chased away completely.
Hata dada moja amekuja hapa na huko nyumbani ameambiwa,
One sister came here, and back home she had been told, you went to that crusade, all right?
wewe waenda mkutanoni au ukija usiingie kwa boma yangu.
When you come back, don't come into my homestead.
Makosa si ya huyo mume.
The mistake is not for that man.
Huyu dada ambaye ni wetu huyu ana maonyo anaoonywa hapa kanisani, hayaangalii, anaangalia yake tu,
This sister who is ours has warnings from the church which she doesn't look at. She takes care of her own affairs.
anaangalia ya wengine tu.
She looks at some other people's affairs.
Hii ndio shida moja iliyoko hii.
This is the problem that there is.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye haonyeki haangalii lake, anaangalia ya wengine, ya wengine.
One who cannot be warned doesn't take care of his. He looks at other problems and others.
Sasa ukiangalia ya wengine, hili lako hutaliona hili.
Now, if you look at other people's problems, you won't see this one of yours.
Ili kila mtu ufunguke huu dunia hii, angalia uonywalo.
For each one of you to be set free on this earth, look at what you're being warned against.
Hallelujah. Hata ukienda magotini, unaenda na lile ambalo umeliona ni lako,
Hallelujah. Even if you go down kneeling, you go with that one you've seen as yours.
ni lako.
It's yours.
Mungu kufungua.
God sets you free, but Jesus came to save sinners.
Maana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Atakayesema mimi ni mdhambi, atakayesema mimi ni muongo, atakayesema mimi nimeharibika, haya ndio Yesu alikuja kwake huyu.
One who says, I'm a sinner. One who says, I'm a liar. One who says, I'm destroyed. Those are the kind of people that Jesus came to.
Hakuja kwa wenye haki.
He didn't come to the righteous.
Amen.
Amen.
Dada mwingine amekuwa hapa, ameolewa na mzee.
Another sister's been here. Who's been brought up by Mzee.
Haya, mzee akaretire,
Okay, Mzee retired.
akasikiza mafundisho, mafundisho, mafundisho.
She listened to the teachings, teachings, teachings.
Alikuja akanambia, unajua ndugu, mimi nimeishi kanisani kilaumu mume wangu.
She came and told me, do you know, brother, I've lived in this church blaming my husband.
Kila mwaka mimi namtia mume wangu ni mbaya,
Every year I say my husband is bad.
lakini nimekusikiza sana ukifundisha.
But I've listened to you very well while teaching.
Mungu akanionyesha,
God showed me
tangu mwite mbaya mwenzako amefunguka.
from the time you called him bad, have been set free.
Aliyekuandika uangalie maneno ya watu ni nani?
Who employed you to look at people's affairs?
Na huwa unapokea ngapi?
And do you receive your own?
Sugeuka uangalie yako.
Why don't you change and look at your own?
Akaonyeshwa yeye anaishi na mume kisharia tu, lakini moyoni hampendi,
She was shown that she's living with her husband just by the law, but she doesn't love him in her heart.
analazimika tu, afanyeje?
She's just forced. What will she do?
Ndipo akaona yake, akaona yake, akaona yake, akaona yake.
That's when she started seeing her own, started seeing her own, started seeing her own, started seeing her own.
Mume aliitwa kazi hiyo hiyo kuandikwa upya tena hata leo.
The husband who called to that same job, she was employed again up to today.
Ufutwe tena uregeshwe kazini,
You sacked and you return to work, and you have retired.
na umeretire, uregeshwe tena upya.
You are returned anew.
Yuko huko railway huko.
He is there at the railway.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe mwana usumbukaye, msichana usumbukaye, mvulana usumbukaye, ni lipi ambalo huliangalii na unaonywa?
The child who suffers, a girl who is suffering, a young man who is suffering. What is it that you don't look at and you're warned?
Kwani ni bure?
Is it for nothing?
Una neno ukionywa hata uliangalii,
There's something which you warned in, you don't look at.
unasema watu hawanipendi, hawanipendi, hawanitaki, hawanitaki.
You say, people don't love me. They don't love me. They don't want me. They don't want me.
Kuna neno watu wanaliona kwako,
There's something that people see in you.
kuna tabia watu wanaiona kwako, na ni watu wa Mungu, au ni mama ni baba, au ni mhubiri wako.
You have a habit that people are seeing in you. And the people of God. Maybe the father or the mother. Maybe your preacher.
Unafundishwa kama hivi leo nifundishavyo hivi.
You're taught like today I'm teaching now.
Mungu kutembelea akwambia hali yako hii, mbona uiangalie, uangalie ya wengine?
God visits you. He tells you your condition now. Why don't you look at it? You look at other people's conditions.
Amen.
Amen.
Ukikubali hilo, hata huendi mbali.
If you agree with that one, you don't go far.
Mungu hupenda mtu ajihukumue yeye mwenyewe kuliko kuhukumu watu.
God loves one who judges himself other than judging other people.
Kujihukumu wewe mwenyewe.
Judging yourself.
Ndio nakwambia jana, unaweza ukaoa shetani au ukaolewa na shetani.
That's what I told you yesterday. You can marry a devil. Or maybe you're married to a devil.
Na mtu alioa shetani Aliolewa na shetani, hata leo hajapumzika.
One who married a devil who was married to a devil, he doesn't get rest even today.
Lakini aliongozwa kwa la Mungu
But one was guided in the word of God has peace even tomorrow.
ana amani hata kesho. Kuna msichana mmoja kule Kinagoni kule,
We have one girl at Kinagoni.
hasa tunahubiri,
While we are preaching,
usikize mafundisho uolewe humu,
listen to teachings, get married in here.
maana Mungu asema hakuna ushirika kwa aminie na asiyeamini.
Because God says there's no fellowship to a believer and a non-believer.
Huyo asiyeamini anakula kila kitu,
This one who doesn't believe eats everything.
hata majongoo anakula,
He can eat even centipedes.
kila kitu anameza.
He can swallow anything.
Wewe wapenda huko kwa watu wanaokula kila kitu na roho gani?
Now you who loves those people who eat everything, what spirit do you have?
Haya, akaacha haya yafundishwayo, hakuyaangalia.
Now she left these things being taught here. She didn't look at them.
Asema
She said, what?
si nitakwenda alafu nije niokoke.
I'll go there, then come and be saved.
Yeye ni mshirika, tena yeye ni mwalimu tena.
She's a follower and she's a teacher at the same time.
Nitarudi nyuma niolewe, alafu mwambie ndugu hata kanisani tukaokoke.
You backslide and be married, and then I tell the brother, let's go to church and be saved.
Na hapa Mungu anatuagiza afanyaye neno hili mtupeni nje.
And here God is commanding us, whoever does this, throw her out.
Yule kijana
Now that young man
akamwambia, kumbe wewe ulinidanganya, kumbe uliokoka wewe.
told her, so you've deceived me and yet you're saved.
Mimi natafuta mhubiri niokoke.
I'm looking for a preacher to be saved.
Yeye akafukuzwa, ndugu akatiwa kanisani.
And she was chased away. The brother came to church.
Hana amani mpaka saa hiyo mtoto wa watu,
She has no peace even this time, that daughter.
maana hakuangalia onyo.
Well, she didn't look at the warning.
Onyo ni kali kuliko haya mahubiri.
A warning is more harsh than the preaching.
Aonywaye mara nyingi na akishupaza shingo, Biblia inasema hana dawa,
One was warned many times, and if he has a tough neck, the Bible says he has no medicine.
atakatika ghafla,
He'll be cut very suddenly.
hana dawa.
Has no medicine.
Je, wewe ni ndugu unayeangalia maonyo?
Are you a brother who looks at warnings?
Ukishika barabara ina maonyo,
If you follow the road, there are some instructions, then warnings.
utakuta polisi wameweka magongo yao pale,
You get policemen having put a roadblock.
yana misumari.
They have so many nails on them.
Manake ukifika pale punguza, ufunge breki kabisa.
It means that if you reach there, you stop.
Lakini ukasema unaenda mbio hivyo, utatoka na magongo yako na misumari yako na gari yako iende kando.
But if you say you're going that fast, you will live there with the nails on your car and it go aside.
Haya, umeumia na gari imeharibika, unajua kosa ni nini?
Now your hat and the car is spoiled. You know what the mistake is?
Hilo onyo hukuliangalia.
You didn't look at the warning.
Ndio msulukie watu kuwaombea ombea hao.
That's why I said don't pray for these people so much.
Kila mtu anamwekea mkono.
You put a hand on everybody.
Kila mtu anamwekea mkono, pepo toka, pepo toka, pepo toka.
You put a hand on everybody. Get out, devil, get out, devil.
Tuna mhubiri wetu utoa pepo mchana kutwa, pepo toka, pepo toka.
There's a preacher of ours who casts out devil all day long. Get out, devil.
Akitoka hapo koo imekauka.
When he gets out of that place, the throat is dry.
Na mimi namwambia huwaza hawa watu nao waombea hao, kuna wengine hawaangalii maonyo.
And I keep telling him, I think, what people are praying for? The others who don't look at the warnings.
Amen.
Amen.
Tusome Yohana 5:14.
Let's read the book of John 5:14.
Yesu anamwambiaje mtu hapa?
What is Jesus telling somebody here?
Amekuwa mgonjwa miaka 38.
He had been sick for 38 years.
Na alipomkuta kanisani hakumwambia simama nikuombea upokee Roho Mtakatifu.
And when we met him in the church, he didn't say, stand up, I pray for you to receive the Holy Spirit. No.
Alimupa onyo, aliangalia.
He gave him a warning to look at.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole. Sin no more, lest a worse thing come unto thee.
Shida yoyote ulio nayo wewe leo usiku huu, nisikize sana.
Any problem which you have today, maybe this night. Now listen to me attentively.
Kitu chochote cha kuzidi
Anything that is worse in your life, there's a warning you were given and refused it.
maishani mwako, kuna onyo ulionywa ukakataa. Kuna wa dunia tunasema bahati mbaya,
The world people say it's a bad luck.
Pengine hujaonywa, lakini uonywe.
Maybe you have not been warned. But if you're warned, you're warned by your own wife, you are warned by your own husband,
Uonywe hata na mkeo, uonywe hata na mumeo, ukatae, usiangalie hilo onyo.
and you refuse. You don't look at that warning.
Haya, ngoja.
Okay, wait.
Ndio Bwana Yesu akamwona huyu ndugu amekaa miaka 30
That's why the Lord Jesus saw this brother. Had been there for 30.
na haendi mburugani, yuko katika birika ambalo malaika huja akilitibua, aingiaye kwanza hapo hupona.
He doesn't go to soothsayers. He's at the dam in which the angel comes. If he stirs it, the one who goes in first gets healed.
Akawa na hakika ya uponyaji kutokana na birika, akawa na hakika, akawa na imani.
He was quite sure of that healing through the dam. He was quite sure. He had the faith.
Yesu akampenda sana, akamwambia, je, wataka kuwa mzima?
Jesus loved him so much. He asked him, do you want to be whole?
Je, wataka kuwa mzima?
Do you want to be whole?
Beba godoro uende.
Or carry your mattress and go. What?
Mtu alipopona yule, kumbe ni mtu wa Mungu, akatafuta kanisa, akaenda akasikiza Injili.
When that man got healed, and yet he was a man of God, he looked for a church. He went to listen to the gospel.
Yesu naye akatembelea hilo kanisa, akakuta yule mshirika ndiye huyu, yule mwanafunzi ndiye huyu.
And Jesus visited that church. He met the follower in there. The disciple was in there.
Akamwita kando, akamwambia, sasa ninakupa onyo uliangalie.
He called him aside. He asked him, he told me now, I'm giving you a warning to look at.
Vile umekuwa mzima, una baraka, una afya zako, una kazi nzuri, una elimu nzuri kama wewe ulivyo nayo leo.
The way now you're all right. You have blessings. You have your faith, your health. You have a good job. You have some good education. The way you have today.
Usiwe na utaka elimu yako iharibike kabisa,
If you want to have your education destroyed completely, and your job to be destroyed completely,
na hii kazi yako iharibike kabisa. Hata hapa ofisini
and in this office,
mtu aje aulize huyu mkubwa alienda wapi?
one will come and ask, where is the boss? Where did he go to?
Pole sana, kumbe huna habari wewe.
Oh, sorry indeed. Don't you have any information?
Alishikwa na tabu hata ikamuondoa hapa. Alishikwa na tabu hata ikamuondoa hapa.
Had a problem that made him go away from here.
Pengine ameenda kabisa, pengine amelazwa mahala.
Maybe he died completely. Maybe he's been laid somewhere.
Haya na ni nini?
Now, what is this?
Haya ni mambo ya kibinadamu.
Oh, these are human things.
Unajua mambo ya kibinadamu.
You know, human things.
Ikiwa ulionywa na Mungu mahala, na Mungu anaonya dunia nzima, kila mwanadamu,
If you're warned by God somewhere, and God is warning the whole world and every human being, for to be acceptable before God, don't do any sin, don't partake in the sin, don't commit the sin, don't partake in the sin, don't commit the sin, don't partake in the sin.
ili ukubalike mbele za Mungu, usitende dhambi, usishiriki dhambi. Usitende dhambi, usishiriki dhambi. Usitende dhambi, usishiriki dhambi. Angalia umekuwa mzima.
Now see, you become well.
Huu uzima huu, huu uzima huu, usiuchezee.
This life, this life, don't joke with it.
Ukanywa kila kitu, ukaramba kila kitu, ukashiriki kila kitu, utapokonywa sasa hivi, badala ya uzima uwe na mashaka.
And drink everything, and lick everything, and partake in everything. It will be taken away right now. Instead of life, you get problems.
Kutoka kichwa mpaka utumbo, kila mfupa huo hauna uzima,
From the head up to the stomach and even the bones will have no life.
kwa sababu ya kushiriki dhambi, kwa sababu ya kutenda dhambi.
That's because of partaking in sin. Because of committing sin.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aliumba dunia na akaweka wanadamu, na tena akaweka amri zake.
So God created the earth and he put human beings on it. And then he put his commandment there.
Mtu anapoacha amri za Mungu, sasa wewe uko mashakani.
When one leaves the commandments of God, then you're in trouble.
Uko mashakani.
You are in trouble.
Uko nje ya Mungu.
You are outside God.
Uko ndani ya Mungu, uko nje ya Mungu sasa.
You are not inside God.
Na ukiwa nje ya Mungu sasa, chochote kinaweza kukupata.
Once you are outside God, anything can come upon you.
Shida yote inaweza kukupata.
Any problem can come upon you.
Na ili shida ikuondokee, ukiwa na akili kimbilia Mungu.
And for this the problem to leave you, if you have any brains, run to God.
Hapo utapata usalama wako.
That's where you get your safety.
Tuko pamoja?
Are we together?
Amen.
Amen.
Mafundisho ambayo Mungu anatupa,
The teaching that God gives us, if you accept,
ukaitikia, ukaitikia, utaona uzima miaka 10, miaka 20.
you see life 10 years, 20 years.
Unaishi na afya yako bila mganga.
You live with your good health without any physician.
Mbona mimi na miaka 19 bila mganga?
Why do I have 19 years without?
Na tangu mwaka 59.
I mean, from 1959.
Poleni, tangu mwaka wa 59
Sorry. I'm telling you, from 1959 up to this time, I've never gone to a physician because of the word of God.
mpaka saa hii sijaenda kwa mganga kwa sababu ya neno la Mungu. Maana Yesu alisema, nilikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele.
But Jesus said, I came for you to have life, and then you have it abundantly.
Sipigani na mtu,
Don't fight against anybody.
siteti na mtu.
I don't fight against anyone.
Langu nayotafuta ni amani.
What I'm looking for is peace.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. This God.
Tusimame ndugu zangu.
Let's stand up, my dear brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho hivyo.
Close our eyes as we are.
Mungu alituita na akatupa njia.
God called us and gave us the way.
Aliye mchafu apiti hiyo njia.
Whoever is dirty cannot not go through that way.
Hata aliye mchafu yani ahubiri hamujengi,
Even the one who is dirty cannot be pleased with what is being preached.
lakini apendaye hiyo njia amesikia kujengwa na kuanza upya.
But one who loves the way has been edified now and wants to start anew.
Umesikia kuanza upya, kutengeza kiroho chako, kutengeneza nia yako, kutengeneza kombo zako, njia zako mbaya, tamaa zako mbaya, midomo yako michafu, hasira na uchungu na kutotii unaloongozwa, mtu wa pekee pekee.
He feels like starting anew and amending your spiritual life, to amend your intentions, to amend whatever is gone wrong with you, your bad ways, your bad lust, your dirty lips, your anger and vexation, and disobeying what you're guided in. You are a lonely man.
Mungu anasema hapa kuna njia.
God is saying, there's a way here.
Na tena Mungu anasema si nyinyi ni chumvi.
And God is saying, aren't you salt?
Chumvi ikiharibika itiwe nini tena?
If the salt is spoiled, then what will be put into it again?
Sasa ndugu, umeharibika, unakuja kanisani utiwe hili na hili, na Yesu anatuambia mwamtia nini huyu?
Now, brother, you're spoiled. You come to the church, we put this and that. And Jesus is saying, what are you putting into this man?
Mwamuonya nini huyu?
What are you warning him for?
Mwamwombea nini huyu?
Why are you praying for him?
Mwamutia maombi kwa nini?
What do you put prayers into him?
Mnamutia umoja kwa nini?
What do you put into him into unity?
Mnamutia upendo kwa nini?
Why do you put love in him?
Huyu mtu ameharibika, ni mudhambi.
This man is spoiled, he's a sinner.
Uje mbele za Mungu kama mudhambi, mtu uliyekoseka, mtu uliyepotoka kabisa.
Come before God like a sinner. One who went astray. One who was misled completely.
Ndiyo Yesu ataingia maishani mwako usiku huu na atakuokoa kabisa, atakusafisha kuharibika kwako kabisa, na utatoka hapa wewe mwana wa Mungu.
That's when Jesus will come into your life this night. And he'll save you completely. He'll cleanse your state of being spoiled completely. I'll get out here as a child of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Funga macho hivyo na unifuate na nitakayoomba.
Close our eyes as we are. And say after me as I pray.
E Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
tunakushukuru usiku huu
tunakushukuru usiku
kwa ujumbe ambao umetuletea Bwana.
kwa ujumbe ambao
Huo ujumbe ni umetuletea ee Mungu,
ujumbe ni wewe uliyetuletea.
ujuaye mioyo yetu Bwana, ujuaye kuharibika kwetu Bwana, ujuaye masikitiko na huzuni na umasikini Bwana, na kuwa chumvi zilizoharibika, hatufai popote pale. Bwana, tuko mbele yako, tumesadiki mwana wa Mungu. Ingia maishani mwetu Bwana saa hii, ndani ya mioyo yetu, utusamehe dhambi zetu, maovu yetu yote Bwana, kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, utusafishe Bwana kule kuharibika, kutotambulika, kutoaminika Mwokozi. Bwana, utusaidie usiku huu, utupe uwezo tuwe watoto wako Bwana, tuwe watoto wako Bwana. Tusaidie Bwana kukufuata, kutembea kitakatifu, kuumbike kutoka moyoni Bwana Yesu. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kutimiza. Tunakushukuru maana umetusikia. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Mungu akisema nyinyi ni chumvi,
What God says, you're salt.
hata ukapika nini
Whatever you cook,
unaonja, Mbona hamna chumvi humu?
you taste it. Why isn't there salt in here?
Utie chumvi.
You put more salt.
Na wewe nawe hivi umerudia Mungu.
And you, now that you have come back to God, you've come back to God.
Umerudia Mungu. Mungu amesikia hayo maombi ambayo tumeomba.
God has heard your prayers, which we have prayed.
Sasa kiwa Mungu amekukumbusha, tuna wahubiri hapa wanakaa mchana mchana wote huu.
Now if God has reminded you, we have preachers here, they're staying here during the day, the whole day.
Usiwe na neno zito limekukalia, na tangu saa 1 mpaka saa 12 hizi zote
Don't have anything that is serious, which is sitting on you. And from 7 o'clock up to 6 o'clock like that,
mpaka saa 11:30.
up to 5:30 in the evening.
Ikiwa wewe unataka usiwe mtu wa kuharibika,
If you want, you will want. Not to be one who is spoiled.
mbona usiketishe mzee mmoja wapo
Why don't you make one elder sit down with you?
kwamba ile injili ya jana,
And he said, that gospel that was said yesterday,
mimi nimeishi siku nyingi si chumvi, au nilikuwa chumvi lakini nimeharibika, na niliharibika hapa na hapa na hapa, na tangu siku hiyo mimi mbona sikolei tena.
I've lived for so many days, I'm not salt. Or maybe I was salt, but spoiled. And this way I was spoiled. And here, and here. And from that day, then I'm no longer savory.
Kikiwa kuna neno limebaki, utaongozwa ili utoke hapa mpendwa, uchumvi ambaye unakolea kila mahala,
If there's anything that has remained, you'll be guided. So that when you get out here, from here, dear beloved, you are some good salt that can be used anywhere.
ndipo Mungu atakubariki.
That way God will bless you.
Mungu bariki chake, tena huinua chake.
God blesses his own and he uplifts his own.
Ndiyo sababu mafundisho haya yote Mungu anataka uwe wake.
That's why all these teachings, God wants you to be his.
Ukilala uwake, ukiamka uwake, ukiwa kazini uwake, ukiwa barabarani uwa Mungu.
If you sleep, you are his. You wake up, you are his. At your place of work, you are his. On the road, you are of God.
Asante Bwana. Hivyo twende tukaombe, tumsihi Bwana, uzungumze na Bwana we mwenyewe.
So let's and pray and be the Lord. Let's talk to the Lord yourself.
Tumeomba hiyo sala, lakini zungumza na Bwana we mwenyewe yale amegusa moyo wako.
We have prayed that prayer. But talk to the Lord yourself. Those things that have touched your heart.
Hebu twende kwa maombi.
Let's go to prayers.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu ya.